Wewe unataka kushindana na watu wa Instagram badala ya kufanya mziki mzuri wapi na wapi. Watu wamezungumzia magari, umeanza sijui unashambulia magari. Hivi wewe ni mimi nikwambie kitu kimoja. Leta gari, leta ndege, shusha meli, jenga majumba 800, mashabiki zako wanataka mziki, hawataki vitu vyako. Utajikuta unapata stress bure kwenye vitu ambavyo mashabiki hawana shida navyo. Ndio maana wenzetu wameenda kupiga picha, ndugu yenu anaenda kufanya show. Sasa nani msanii bora? Alafu tunatuleta kwetu msanii bora ni fulani. Msanii bora wewe unaalikwa kwenye vipaimara.
Lakini tuliona kwenye wakati anaenda kwenye H
Twende kwenye pointi, msanii bora. Lete hapa, twende kwenye pointi, msanii bora anaalikwa kwenye vipaimara. Uenda kwenye kipaimara kabisa na umeshona suti na umevaa kabisa vizuri kweli kabisa, wewe msanii bora. Mimi mwenyewe hata nakuzidi. Huwezi kunialika kwenye kipaimara. Huwezi kunialika kwenye kipaimara. Kwa mimi namsifu sana Irene Uwoya kwa alichokifanya na mtoto Krish, kumuona msanii ameenda kwenye kipaimara chake na wakati anaona kabisa huyu H Baba yeye mwenyewe hajawahi kumuona kwenye shughuli zake. Sasa wewe hujui nani mkubwa hapo? Kipaimara unaenda msanii mkubwa kipaimara, na unajisifia kabisa na unafunga safari na mabodyguard na timu nzima. Jipangeni, kuna vitu vya kwenda, kuna vitu sio vya kwenda, tuongee ukweli. Birthday za ovyo ovyo hamtakiwi kwenda kama unajitambua. Mchango unaweza ukatuma bahasha tu kampa mwakilishi akapeleka fungu na likatangazwa wewe ndio umetoa, mpaka uende. Unajishushia heshima na hadhi yako, inaonekana wewe ni msanii mdogo. Kipaimara. Mimi yes, hapana.
sawa, H Baba
Unajua watu wanashona mpaka suti, viatu vipya na fimbo juu na kofia. Hapo ndo kwenye kipaimara. Mama mama. Wewe unamjua Konde Boy wewe? Sasa kama kaweza kulipa milioni 600, yeye ana shilingi ngapi? Wewe umeona nyumba anaokaa sasa? Umeona nyumba anaokaa sasa? Ya bosi wake wa zamani inaingia mara mbili. Dogo alichoamua tu kukifanya ni ya bosi wake wa zamani inaingia mara mbili kwenye ile nyumba. Bonge moja la nyumba. Yaani mle mnacheza mpira, mnarukaruka, mnafanya nini, pasi mwanzo mpaka mwisho, yani yale jumba ni kama uwanja wa taifa vile unavyoona. Hivyo hivyo. Konde Village. Kuna nini ndugu yangu? Hela inazungumza mdomoni kwa vitendo, sio mdomoni mnavyoizungumzia. Hela ni vitendo. Mdogo wetu pale anapokaa sasa hivi sio mchezo. Huo ndo halisia. Si chukua lile review liweke hapo uone shughuli yake. Na hao madalali wanaojipigisha pigisha midomo wanatumwa ili wa balance. Mjomba, nikwambie kitu, chuma lilioko huku sio mchezo. Waambie watupunguzie kelele mjini, waongee uhalisia halisi. Bonge moja la jumba kubwa, lakini bwana mdogo wakati huo, mimi nawaibia tu siri ambayo tumjui. Mimi nawaambia tu kweli, bwana mdogo anashusha dude la hatari sana mitambo yenu kule. Bonge la dude. Na huwa nikifika naambia sasa hapa ongeza hiki mdogo wangu.
lina kama thamani gani hivi?
Mjomba, si alijaisha? Subiri liishe.
Hapo lilipo tu sasa hivi linaweza likawa limechukua.
Shughuli pevu wewe, shughuli pevu, shughuli pevu mjomba. Bwana mdogo unajua yule sio mwongeaji sana. Kwani kwa mfano angeshinda kale ka awards, asingerudi nyumbani pale pale? Si angerudi apite barabara ile ya airport Kariakoo nini atuonyeshe. Kwa umeshindwa kubali, asikubali kushindwa si mshindani. Kushindwa sio kwamba wewe ni msanii mdogo, sio kwamba wewe uwezi. Kushindwa ni kwamba sio wakati wako. Huu ni wakati wa Burna Boy, unatakiwa ukubali. Basi. Sio sasa umeshindwa ukasirike, unune, uvimbe, hapana. Relax. Andaa kazi nzuri, fanya. Usibaki kupiga piga picha na watu na niesha pita na wakati. Alafu ambao unapiga nao picha sasa hivi kwa hapa Tanzania kuna watu hawajui. Unajua yani uhalisia halisi kuna watu hawajui wale watu. Kuna kijana alitoka pale, mwana hip hop bora, young yule, Lil Baby, kashuka pale kachukua BT. Mimi nilijua kwa mtu anayeweza kujiongeza angetuonyesha picha akiwa na Lil Baby wanafanya kazi. Uenda kufanya na Zilipendwa. Na nyinyi ndio mlikuwa kwanza kuimba wimbo mkaanza kututukana sisi wasanii wa zamani Zilipendwa. Unawafuatia nini sasa? Wasanii wa zamani si Zilipendwa, mnawafuatia nini? Huyo Kofi mwenyewe Zilipendwa, mlimfuata wa nini? Mlisha kuimba wimbo mkakashfu wasanii wa zamani kwamba Zilipendwa, yani washapitwa na wakati. Mnawafuata wa nini? Ndio mjue na nyinyi zamu yenu imefika na nyinyi ni Zilipendwa, yani mshapitwa na wakati, mashabiki hawataki. Mashabiki sasa hivi wanamtaka Konde Boy Jeshi.
Mashabiki sasa hivi wanamtaka H Baba kumuona comeback yake baada ya kurudi kwenye attitude, sababu ndo msanii wa kwanza comeback yake imekuwa bora kuliko comeback ya msanii yoyote Tanzania wala East Africa. Sababu ndo kwa mara ya kwanza watu wanamuona Awilo na kwa mara ya kwanza ndo wanasikia voice ya Awilo ndani ya wimbo ambao yuko H Baba, alafu pembeni kuna mfalme wa sasa Konde Boy Jeshi. Sasa H Baba utamwambia nini hapa? Mimi sio msanii namba 2 sasa.
Liko goma linakuja, pengine liko studio sasa hivi linakuja la H Baba kama H Baba.
Akitoka Harmonize mawe hapo. Tena wasije wakajikwaa. Mimi huwa sio mwongeaji kwenye kazi zangu. Mawe yapo. Na jiwe na mawe. Na kamwe sasa hivi arudi mtu nyuma.
Unatazama Mwanza Digital.